Kitu mahusiano ni kitu ambacho asilimia kubwa wabongo wengi anasema akishauriki, lakini si kweli. Mnaweza mkashauriana na mambo yakaenda, ila changamoto inakuja pale ambapo unatoa ushauri afu hausikilizwi. Hapo ndipo unapokuja kuyasingizia mapenzi kwamba huwa hayashauriki. Sasa leo dada kabisa wa Diamond Platnumz anaitwa Esma Platnumz, na yeye katupa jiwe lake gizani, huku mtangazaji wa Wasafi anaitwa Diva the Boss ambaye ndoa yake imetoka kuvunjika hivi karibuni na ameandika magazeti mengi sana katika mitandao ya kijamii, na cha ajabu jamaa hajajibu hata moja. Yeye amekuwa akiendelea na mambo yake kwa sababu ameandika weaknesses nyingi za jamaa, lakini mwanaume hajajibu chochote, amemwacha amemaliza yote, lakini yeye amekausha kimya. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Insta story, Esma naye akaandika, mapenzi yaache yaitwe mapenzi, hayachagui hayabagui. Diva tu yupo kila siku kwenye vipindi vya mapenzi malavidavi na yanamliza, itakuwa sie. Kuna muda unaamua kutulia, mwanaume anazingua, na kuna muda mwanamke. Basi taflani ila cha msingi ukipata muda wa kuenjoy mapenzi, wewe ukipata muda wa kuenjoy mapenzi yako ya enjoy tu, majuto baadaye. Kwa hapa ni wazi anachokizungumza ni kwamba unapokuwa katika mahusiano ni vyema sana kutoweka yale matarajio mbeleni ama kutokuweka mawazo ama fikra potofu za kuumizwa, za kufanyiwa visa na mambo kadha wa kadha kama hayo. Sana sana unapokuwa kwenye nafasi ya kufurahia ni kufurahia, ili baadaye ndo uje ujute kwamba ni kitu gani kimejitokeza. Lakini kuna wengine wamekuwa wanapingana na hiyo kauli ya Esma kwamba kuna umuhimu mkubwa sana pia wa kuchukua tahadhari kabla hujafanya jambo lolote ama kabla hujakubali moja kwa moja kuumia, kwa sababu kuna mengine yanaepukika kabla hata mtu hujaumizwa. Ndiyo majibu ya watu wengine, lakini pia ndicho kilichokuwa kikifanyika ama kikizungumzwa humo ndani. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji. Una maoni gani? Acha comment hapo chini, sahau kusubscribe na kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele. Lakini kutufuata katika mitandao ya kijamii pia inaruhusiwa kwa jina la Hatua TV, Instagram na Facebook page yetu tunatumia majina hayo. Hatua TV with you everywhere.